Bila shaka baada ya uamuzi huu ambao nimekwisha utambulisha hapo, mtazamo wa chama kwa wakati huu,
Sisi katika chama, kwanza niseme tumepata faraja sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba kuona kwamba haki inaanza kutendeka katika chama chetu. Tumefarijika kwa sababu tangu awali sisi tulisema kwamba bodi fake ambayo iliteuliwa na Lipumba na kundi lake haikuwa halali, na mahakama ilifanya uamuzi huo huo kwamba si bodi halali. Lakini mahakama kwa upande wa pili vile ikasema kwamba hata wajumbe wengine akasema kwamba hili halipo, na nazungumza tu kwa sababu bodi nyingine ambayo ilikuwa kupeleka sisi majina hiyo, msajili wa RITA hakili, sababu kitu ambacho hakijasajiliwa hatuwezi kufuta. Lakini jaji vile akasema kulikuwa na bodi ya zamani. Sasa hiyo bodi ya zamani nafikiri itaendelea kuwepo, na hiyo bodi ya zamani hata kama kuna wajumbe wengine wako upande wa Lipumba, jaji ikasema kwamba hayo ni masuala ya RITA wenyewe wayaangalie kwa upande wa administratively, lakini ile bodi ya zamani, maana ni kwamba bodi ya zamani kuwepo kabla, ndio hiyo hiyo inaendelea kwa sababu muda wake haujamalizika.
Kwa upande wenu sasa mnachukua uamuzi gani? Mnarejea pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba kwa mazingira haya?
Hakuna kurejea. Kwa nini kwa Lipumba? Kwa Lipumba tukafanya nini sisi kwa Lipumba? Bodi yake ni haramu, na jaji very clear akasema hata hao wajumbe wa bodi walioteua wenyewe hawakuwa na quorum. Kwa hivyo
Mnakutanishwa na bodi ya zamani Maalim hapa.
na wasema mimi ni kwamba mahakama imetamka kwamba wajumbe wa hilo baraza ambalo Lipumba alisema kwamba ni baraza lake halali, lakini mahakama imeona kwamba wajumbe wenyewe hata quorum hawakutumia au kufanya haki halali.
Maalim, nasema mnakutanishwa na bodi ile ya zamani sasa, wale wajumbe ambao wako upande wa Lipumba na wale wajumbe ambao
Bado nasema hivi, sisi alivyosema jaji, hayo mambo ya administrative tuangalie, unafahamu. Lakini sisi kwa upande wetu tunajua kwamba bodi, mwenyekiti bado yupo anatambuliwa, katibu wa bodi yupo bado anatambuliwa ni huyo zamani, na wajumbe wengine watano wapo bado. Kwa hivyo nasema bodi halali ni hii bodi ambayo zamani ilikuwepo.
Tayari bodi ambayo imetangazwa kuwa haramu kwa mujibu wa mahakama imekwisha chukua fedha za ruzuku. Mnatazamaje hili?
Haya nimesema tena nilipozungumza na waandishi wa habari kwamba tunamuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ili swala alichunguze kwamba kuna fedha ambazo zimetoka kwa matakwa ya msajili na watu ambao si halali kutumia. Kwa hivyo hilo tunamwachia kazi.
Washabiki ama wafuasi wa chama cha CUF ambao wengi wanaegemea upande wako, miongoni mwao watarajie nini kutoka kwako baada ya uamuzi huu?
Anasema kwanza tunawaomba wanachama wote kwanza wabaki watulivu, kwa sababu bado tuna kesi nyingine ambao maamuzi yake tunatarajia kutoka tarehe 22 mwezi huu. Kwa hivyo tusubiri tuone maamuzi ya kesi hiyo nyingine.
Upande wako sasa, vile hamna bodi ya usajili iliyo halali, nini ambacho mnakifanya?
Tunayo na kwa maamuzi ya mahakama leo ni kwamba bodi iliyokuwepo, na kasema wazi wazi ile haijamaliza muda wake.
Nazungumzia majina ambayo uliyapendekeza wewe, ambayo wao wanasema hayajakamilisha mchakato.
Ndio sawa sawa. Sisi tunaangalia taratibu kama sheria inavyosema na kulingana na hukumu ya mahakama tutafanya marekebisho ili tufuate sheria tunataka.
Hali ya sasa ya kisiasa pamoja na matokeo ya Mahakama Kuu ya Tanzania yanatoa picha gani kwa ujumla kwa mwenendo mzima wa mwendelezo au kuendeleza chama chenu ninyi CUF?
Sisi kwa upande wetu nasema tumepata matumaini makubwa kabisa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu na tarehe 22 vile tupate maamuzi ambayo yatakuwa ni haki vile. Kwa hivyo chama chetu tuanze kukijenga upya na kukiimarisha.
Ile fikra ambazo zilikuwa zikitajwa pengine kwa upande wako utatengeneza ngome nyingine na kuua chama cha wananchi CUF na kuunda chama kingine chenye mrengo ule ule wa kuikwamua Zanzibar, lakini kwa mpango tofauti, zipo bado?
Hapana, mimi nilivyosema sisi ni kwamba tusubiri maamuzi ya mahakama.
Kama mahakama itatupa haki, tunaendelea na kafi yetu. Kama mahakama hatupa haki, watampa Lipumba, kwa maamuzi mengine.
Kwa hiyo baada ya tarehe 22 pengine wafuasi wa chama cha wananchi CUF na hasa wanaoegemea upande wako watarajie lolote lile kutoka kwa upande wenu.
Naam, naam, naam.
Hii inamaanisha bado mko njia ya panda, hamna haki na ushindi.
Tupeleke hapo, twende tungojee Ijumaa, tungojee Ijumaa, kwani Ijumaa kesho kutwa, tupeleke huko.
Kwani changamoto iko wewe ndio uko katika na
Ijumaa ni kesho kutwa, Ijumaa ni kesho kutwa, Ijumaa ni kesho kutwa, Ijumaa.
Maalim ndio Kongomani, na bila shaka dalili unaziona, changamoto iko wapi?
Tusikate nguo kabla mtoto hajazaliwa. Kwa hiyo tusubiri Ijumaa,
Naam, ni Maalim Seif Sharif Hamad huyu msikilizaji. Anachozungumza hapo, kesi ya msingi ambayo itasikilizwa tarehe 22 inahusu kupinga kwa hatua ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania kumrejesha hasimu wake Profesa Ibrahim Lipumba kurejea katika nafasi yake ya uwenyekiti, jambo ambalo linazusha utata hadi wakati huu na kufanya mpasuko ndani ya chama hiki cha wananchi CUF. Swala ambalo watu wangejiuliza kwamba mmejipanga
wataona tunajipanga na tufuata sheria. Sisi tuna matumaini makubwa kushinda, lakini Mungu ndiye anajua zaidi.
kwa mwenendo wa mashtaka yenu na hatua mliofikia, inatosha kusema kwamba mahakama nchini Tanzania inatenda haki, inatekeleza wajibu wake ipasavyo?
Tusubiri mpaka kesi ya kesho kutwa tujue. Nasema tusubiri maamuzi ya Ijumaa.
Kwa ujumla, hali ya kisiasa kwa upande wenu katika utekelezaji wa majukumu ya sasa katika mwenendo wa CUF iliyogawika ukoje, Maalim?
Sisi bwana, kama chama taasisi tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, na nyinyi naona shughuli tunazozifanya za nguvu kabisa. Kwa hivyo kwa upande wa pili mtajua wenyewe wanafanya, lakini sisi ambao tunajua ni wenye chama, shughuli zetu wala haya yatokea sisi kabisa kabisa haitushughulishi. Tunajua kwamba tunalima kwa wananchi, tunatekeleza wajibu wetu kwa wananchi.
Mwenendo wa matumizi ya kifedha na ruzuku.
Nasema mara nyingi hizo, nasema nyingi wametunyima ruzuku na wapande Lipumba ambao hawafanyi shughuli yoyote, sisi wametunyima, lakini wanachama chama hiki ndio nakiendesha chama chao.
Aha.
Chama hiki kilikuwepo kabla ruzuku na tulikwenda vizuri tukakuwa mpaka tupata ruzuku.
Aha.
Hata ruzuku haipo, wanachama wamejitolea tena kuendesha chama chao.
Ni katibu mkuu huyo wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad nilipozungumza naye kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania, na zingatio likawa uamuzi ule wa mahakama kuu ambayo imetengua uteuzi wa wajumbe wa bodi ya udhamini wa chama cha wananchi, upande unaoongozwa na hasimu wake nikimwita hivyo, anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba, na kuwapa kidogo kile ambacho naweza kusema kupumua kambi ambayo inaongozwa na yeye huyu Maalim Seif Sharif Hamad.